Bwana, leo tumekutana na mwamba fulani hivi, atakwambia anaitwa nani. Kuna mambo mengi sana tunakwenda kuongea naye kuhusiana na vitu vingi sana ambavyo yeye anafahamu, lakini kuna watu wanadai kuwa yeye amepewa kazi na Follow. Tunataka kujua ni kazi gani amepewa naye na au yeye yuko kama nani. Tunataka kujua vitu kama hivyo. Asena kwaje?
Fresh.
Kama kaa.
Yeah.
Wewe ni bodyguard?
Hamna.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Kipusa.
Kipusa. Kwa Follow una kazi gani ya bodyguard au vipi? Niambie.
Hamna, sina kazi yoyote ile. Sina kazi yoyote ile.
Tumeambiwa kwamba wewe ndo unakuwa bodyguard wa mke wake, akienda unakuwa uko naye kwa sababu ya watu kusiwe nyomi ya watu, yani wewe unakuwa bodyguard unafukuza watoto nini, kitu kama hicho. Ni kweli au sio kweli?
Hamna, sio kweli. Yaani kwani hapa hivi yani ushaniona nafukuza watu? Hapa kwenye shooting ushaniona nafukuza watu?
Hamna, sijaona, lakini muda ambao mke wa Follow alikuwa hayupo na wewe ulikuwa haupo pia. Alipokuja ndio umekuja pia umeonekana.
Yeah, tulikuwa naye saluni kule.
Kwa nini ulienda naye saluni?
Yeah, hakuwa anajua sehemu ya saluni kule. Kwa unajua yani yeye ni mgeni huko.
Yeye ni mgeni. Ndio kwa maana ukampeleka kwamba aweze kufahamu sehemu amani.
Unajua maeneo ya kula hapa jui vizuri. Yeah.
Wewe niambie basi kuna uhusiano gani kati ya wewe na Follow?
Mimi na Follow ni mabest tu, ni marafiki tangia zamani.
Kwa zamani.
Yeah. Yaani kipindi hata hajaanza kuimba tulikuwa tuko mabest. Kipindi ipo dancer yeye mwenyewe, yani hata uende kamuulize mwenyewe atakwambia.
Unaieleza vipi labda leo ndo tumekuona location ya Follow, kwa sababu location nyingi sana sijawahi kuona, lakini leo ndo nimekuona.
Kila shooting ya True Music. Eske yani unakuwa na uhakika wewe kabisa hii TV yako inakuwa iko pale?
Hamna, sio kila location mimi nakuwepo, lakini kuna maeneo mimi nakuwepo kama wakiwa wanafanya issue kama hizi. Umesema kwamba wewe sio bodyguard bali wewe ni rafiki wa Follow Bugatti Kapulu Matete.
Yeah.
Umesema.
Yeah, mimi ni rafiki, yani tangia zamani.
Unaeleza vipi maisha yao sasa hivi baada ya wao kuwa pamoja?
Maisha yao yani yako vizuri tu, wana enjoy, wapenda nao, wako vizuri, wanafurahia, kila kitu kipo shwari.
Kwa hamna jambo lolote ambalo unaweza kuongea kuhusiana na ndoa yao?
Ndoa yao. Hamna, yani sina jambo kabisa ile na ndoa yao na yani wanaishi kwa amani na upendo na furaha basi.
Yeah, last time kuna migogoro mingi sana ilikuwa kwa watu, maneno mengi sana hivi kuhusiana na ndoa yao kuwa haitodumu nini. Wewe kama rafiki unaweza kusema nini?
Ndoa itadumu, si yani si wanapendana, ni lazima idumu tu. Yeah.
Wewe unauona upendo?
Upendo upo na uona.
Hivi ujauzito wa Uba ushajua ni wa nani?
Ah, mimi ndo kusikia hivyo ujauzito wa Uba sasa hivi ndo kusikia huo.
Hujawahi kumuona Uba?
Uba nishawahi kumuona.
Mara ngapi umekutana naye?
Mara yangu ya kwanza kukutana naye nilikutana naye kwenye shooting ya Freemason kule Kasulu. Ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi kukutana na Uba, ilikuwa shooting ya Freemason Kasulu. Yeah.
Kwa hakuna jambo lolote ambalo unalitambua kuhusiana na Uba?
Hamna.
Hamna kabisa.
Yaani sijui.
Vipi labda unaeleza vipi labda mahusiano ya Follow na maex wake sasa hivi hana mtu kwa sababu ndio rafiki?
Ya hana mtu yeyote kabisa. Ila yani sijui, labda wewe anaongea nao kupitia simu, lakini yani kwa jinsi tunavyotembea hamna, yani sijaona kabisa.
Yuko na miguuni tu. Hivi labda unaelewa nini labda kuhusiana na kuna ex wa Follow alilia sana kuhitaji kuwa aweze kurudi nini, Follow asimwache hata kama ana wanawake 10. Wewe unaeleza vipi labda kuhusiana na kitu kama hicho?
Yani hapo sina cha kueleza kwa maana yani wanawake wengi waliofanya kusikia eti Follow ameoa. Ila nimesikia sikia tu fulani aliliaga hivi na hivi, mara wa Marekani wengine wakasema eti mimi tena sitakutumiaga hela hivi na hivi, ila mimi siwafahamu, ni bali nimesikia sikia tu. Yeah.